Lala kwenye maumivu, moyo wake umechoka, hauamini tena mapenzi. Amefungia roho kwenye chupa kama mwanzo uliojaa machozi. Lakini ndani ya nyumba hii ndogo, Anita anatembea taratibu. Anamwangalia kwa jicho la huruma, anasema huyu mtu anastahili kupendwa tena. Oh. Anamwekea mitego ya upole, sio kumdanganya, sio kumuumiza. Ni mitego wa kumtuliza moyo, kumtoa kwenye maumivu ya jana.
Sasa inawezekana ukashawishika nini? Hapana. Na baada ya mikopo kuanza kutoka, basi jitahidi kuwa mwaminifu. Mara nyingi fedha wengi wanabadilika, usibadilike. Rejesha taratibu, baadaye maisha yataenda. Lakini kubwa, kasome mwanangu. Maisha ya sasa bila elimu huna maisha. Na kama nilivyokuambia, naendelea kukuambia kwamba epukana na makundi shuleni. Shuleni kuna vishawishi vingi. Sasa hizi kuna watu wanajiandaa kuandamana. Makundi hayo sio mazuri. Epukana na makundi hayo. Epukana na maandamano. Maandamano hayana faida, maandamano yana hasara. Na imani ujumbe umefika kwako. Tekeleza haya, utafanikiwa. Haya mwanangu, fedha hizo.
Shukrani Father.
Fedha hizo kasome, na utakapomaliza na imani Mungu atakusaidia, utafanikiwa. Kikubwa ni kusoma.
Asante sana Father.
Ndio.
Mimi ngoja nifike sasa nyumbani hapo.
Ndio.
Ah, naona nikuache Father.
Haya, safari njema.
Ah.
Asante, kila la heri.
Ah.
Tuwe tunawasiliana sasa.
Haina shida.
Ndio kinachoendelea.
Haya.
Asante.
Yeah. Ah, wala roho haya mapenzi yanaua, baby. Ah. Baby, nilikuja kwako nikiwa nimevunjika, wewe ukawa faraja ya moyo wangu, lakini maisha yanapiga kama dhoruba. Kila siku najaribu kuvuka mawingu, nashika ndoto kwa vidole vilivyochoka, lakini mfuko hauna kesho ya kutegemea. Penzi letu linapumua kwa tabu, kama gitaa lililopasuliwa na maisha. Wewe ni ua la roho, oh baby, linalochanua kwenye maumivu, na kupenda hata kama kesho yetu imefichwa gizani, dunia inatupiga inatukataa, lakini moyo wangu unakushika bado.
Una shida gani wewe?
Wewe ni ua la roho, ua la roho linaloli usiku. Oh, sio kwamba hatupendani baby, ni maisha yametugawanya taratibu. Kila siku
Nulat, umpate kazi sasa. Vipi kuhusu jibu langu?
Hivyo kipanya, hiyo ndo salamu, si ndio? Yaani umeniona tu, vipi kuhusu ile jibu langu Nailat? Hiyo ndo salamu. Alafu kitu kingine, jibu gani?
Kipindi na kutoka kule Paradiso Nulat, tulikubaliana nini?
So, ukifika hapa kazini wewe na mimi.
Hivyo wewe kipanya, ukijiangalia wewe, afu niangalie na mimi kuanzia juu mpaka chini. Una hadhi ya kuwa na mimi wewe?
Kama tumaini limekufa, basi upendo ubaki rohoni, kama ula la roho linalonyauka katika.
Pole sana mpenzi wangu.
Asante.
Lakini ondoa hofu kabisa kwa sababu kakuachia ile sehemu ya kukaa pale. Baya kama angeuza sehemu yote, vizuri kakuachia sehemu ya kukaa pale. Alafu ondoa shaka kuhusu ile swala la shule.
Kweli?
Yetu. Lakini mapenzi bila mkono wa maisha ni kama blues bila sauti, baby. Nisamehe nikirudi nyuma, nisamehe nikilia tena. Mwisho wa yote penzi letu.
Sikiza nikwambie, kilichonileta hapa ni kazi. Kama bahati ulishindwa kuitumia toka mwanzo, ukanileta kazini, sasa hivi napokea mshahara wangu. Alafu kitu kingine, we ni mbwa tu wa getini, huwezi ukaishi na mimi. Natembea na mabosi wenye magari zao, watu wenye pesa zao, ndio hadhi yangu mimi kwa sasa hivi, sio wewe hapo ulivyo. Hebu angalie kwanza, wacha kunivunjia heshima mara mbili, usije ukarudia kunisemesha kuniambia upumbavu wako. Umenielewa? We koma. We niache.
Oh, la maumivu linalolia blues usiku.
Ndio, habari zingine vipi za?
Ah, salama tu.
Ndio.
Mzima.
Tunamshukuru Mungu.
Siku mbili tatu sijakutia machoni kabisa.
Eh, si unajua nilikuwa na harakati kali.
Sawa.
Ya. Nahisi kuhusu ile kazi niliyokuambia kwamba uniachie mimi tayari nishaifanya. Binti mwenyewe ndio huyu hapa. Anaitwa Anita. Anita, karibu. Hapa ndo sehemu ya kazi.
Asante.
Boss kalala kwenye maumivu.
Thank you. Mimi nilijua utaniletea kibinti. Hatimaye unaenda kuniletea mama kabisa huyo. Huyu si mama wa familia kabisa huyo.
Boss kalala kwenye maumivu, moyo wake umechoka, hauamini tena mapenzi. Amefungia roho kwenye chupa kama mwanzo uliojaa machozi. Lakini ndani ya nyumba hii ndogo, Anita anatembea taratibu. Anamwangalia kwa jicho la huruma, anasema huyu mtu anastahili kupendwa tena. Oh. Anamwekea mitego ya upole, sio kumdanganya, sio kumuumiza. Ni mitego kumtuliza moyo, kumtoa kwenye maumivu ya jana. Oh, Anita anapiga blues ya upendo kimya kimya, anamvuta taratibu, aone bado kuna nafasi kupendwa tena. Boss akitoka kazini amechoka, anamkuta.
Tabasamu la uzito. Anamwekea chai mezani, sauti yake laini kama upepo wa jioni. Anaposema karibu boss, ni kama dawa ya kuondoa maumivu ya roho.
Sikia Frank, nadhani unatambua kwa hali nilionao kwa sasa. Si umenielewa vizuri? Na ndio maana nimesema hayo.
Moses, ulitafuta mdada wa kazi, unaangalia na umri.
Labda tu Frank nikuulize, utakuwa umeniletea msaidizi au utakuwa umeniletea mke? Frank, wewe mwenyewe unajua jinsi nilivyo kwa sasa. Lakini sawa, isiwe kesi. Binti, karibu.
Yote kwa wema, analia kimya kimya ndani, akisubiri siku atakaposema mapenzi yamarudi tena.
Asante. Sawa.
Umbo la chora uchungu na moyo wake unalia ndani. Anita anasema siwezi kuacha roho ichuje damu. Upendo wa kweli haucharuki, unakuja taratibu kama mvua ya usiku, na huo
Samahani dada, naomba nikuulize. Kuna mtu nimekuja naye jana usiku, lakini nimeamka asubuhi simuoni. Sijui utakuwa umemuona.
Alikuwa amevaaje?
Amevaa pensi nyekundu na shati yake imechanganyia rangi nyekundu na nyeupe.
Ah, yule anafahamika hapa, ni mwenyeji wa hapa, jina la Playboy.
Sijui utakuwa unajua anapoenda.
Hapa sifahamu anapoelekea, ila ni mwenyeji wa hapa. Kwani vipi dada?
Mimi huwezi amini, ameondoka na pesa zangu, amebeba mpaka begi. Aisha shoga yangu, nimekuita hapa nikutoe out. Huu ni mshahara wangu wa kwanza, tutakuwa tunywe, tu enjoy, unajua tu fly. Yaani agiza chochote unachojisikia, mimi nitalipia hapa. Tunywe.
Ndio maana kupendaga. Hapo hapo rafiki yangu, shoga yangu, naombea kama wote. Dadake Vanessa ameuza mashamba, nyumba na mazao yote, na kingine tena ametoroka. Sijui mdogo wake anaishije.
Nasro, na kutumia meseji zangu, na kupigia, na kutafuta, lakini unijibu chochote.
Na mpenzi wangu, lakini si unajua maisha yanabadilika. Saizi kidogo hali imechange, harakati zimekuwa nyingi. So nafikiri ni maisha yenyewe, niko busy kidogo, ila sijafanya makusudi swali, lakini mpenzi wangu.
Si unajua shule imekaribia, kwa hiyo na upungufu wa vifaa, kwa hiyo nilikuwa nahitaji pesa
Una kazi gani?
500,000.
Shoga, mbona hizo habari pambe? Yaani kwanza kitu tunajitia kwa fulani. Yaani kwanza mwenyewe white. Yaani unajua nimefurahi. Shoga yangu, kwanza. Hapo mimi ndo I like.
Wacha wewe.
Yaani nimefurahi kwa sababu yule binti Vanessa yule binti sijui mchawi. Yule binti yani wa kuniaibisha mimi, kunizalilisha kisimani, kunigaragaza kwenye lile tope lile. Sasa kwa mimi sitamwacha. Yaani ile action kapewa na dada yake, kwangu mimi sitahakikisha anacheka, afu tuone huyo mke atamsaidia nini.
Sawa, sio kesi. Saizi ningefanya muamala, ila pesa hapa mimi sina, na mpaka nipigie baba yangu simu ndo atanitumia. Itakuwa usiku mkubwa sana.
Atakuwa kalala, so siwezi nikamsumbua. Namheshimu sana baba, hapo huwa hapendi. Kesho asubuhi nitampigia mzee, atanitumia muamala, nitakutumia pesa.
Hivi wewe Nasri unanipenda kweli?
Karen, ningekuwa sikupendi mpenzi wangu, basi hayo yote nisingekuwa nafanya. Kesho sio mbali, na sio kesho tu, asubuhi yamebaki masaa machache tu.
Kwa nini unashindwa kumpigia babako sasa hivi akupatie hiyo pesa?
Taarifa zenyewe nilizisikia juu juu za kuhusu kugombana wewe.
Sikamloga kakaangu, mimi nammaliza yeye. Nitapambana naye mpaka tone langu la damu la mwisho linadondoka chini, niko na yeye. Hata cheka kwenye uso wa dunia.
Hey.
Shogangu, yani mimi nataka kila siku chochote kile, yani wewe ukitaka mimi nitakupa tu, mradi unipe ubuyu. Yani anapohangaika vile. Acha wewe. Hapo nimefurahi shogangu. Leo nitalala usingizi mzuri. Shogangu, naomba unywe. Yani tu enjoy